Online TV.
Naam, karibu sana kwenye Mbilinge Mbilinge la michezo na hii ni Sports Angle. Leo tujaribu kuangalia taarifa hii ambayo inamhusu Injinia Hersi Said kutoka upande wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo alikuwa na ziara ambayo ameianza hii leo katika vyombo mbalimbali vya habari kuweza kunadi sera zake. Huyu ikumbuke kwamba anagombania kile kiti cha urais na inaonekana ni moja kwa moja ameweza kukipata kwa sababu hana mpinzani, pasikuwa nafasi ya mwenyekiti ndo ambayo inatafutwa katika timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa akiwa katika harakati zake amezungumza leo akiwa katika moja ya chombo cha habari hapa nchini, na kikubwa zaidi aliulizwa katika masuala mbalimbali. Amezungumzia masuala ya usajili, amezungumzia masuala ya vile ambavyo ataweza kufanya endapo ataweza kupewa nafasi ya kuwa rais wa timu hiyo, ikiwemo kuboresha katika masuala kadhaa. Yeye ni moja kati ya waumini wa mfumo mpya wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kuhakikisha anaboresha masuala mengi sana ikiwemo katika masuala ya miundombinu na mengine mengi. Sasa tukibaki hapo kwenye swala zima la usajili, Injinia Hersi Said ameweka wazi kwamba kuna wachezaji watatu wakubwa ambao watawasili kwenye kikosi hicho, wataweza kushangaza wapenda soka katika nchi ya Tanzania. Kwa sasa Dar es Salaam Africans tayari ishaweka kambani usajili wa wachezaji akiwemo Lazarous Kambole pamoja na Bernard Morrison. Na kuhusu Morrison, Injinia Hersi Said amesema kwamba Morrison ni mchezaji mzuri, kwa hiyo masuala ya kinidhamu waachie management wataweza kuhusika na nidhamu ya mchezaji huyo. Wao wanachohitaji ni matokeo ya uwanjani kutoka kwa mchezaji huyo, na amezungumzia kwamba Morrison ameweza kurejea nyumbani ambapo aliweza kutoka hapo, akataja mfano hata Cristiano Ronaldo ambapo ametoka Manchester United na kwenda Real Madrid na baadaye kurejea tena kwenye klabu hiyo ya Manchester United. Lakini pia kwa sasa wachezaji hao ambao amewataja watatu, ingawa hajawataja kwa majina, lakini amezitaja nafasi za wachezaji hao ambao wataweza kuhudumu katika kikosi hiko cha Dar es Salaam Africans katika msimu ujao. Lakini wachezaji hao wameweza kuangalia na pressure timu hiyo ikiwa inahitaji kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa katika msimu ujao. Pressure nyingine ni kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa sio Yanga ile ambayo ilikuwa katika msimu uliopita, lakini wao kwa mujibu wa Hersi Said anasema Yanga ipo katika level nyingine kwa hivi sasa, sio ya wachezaji wa kawaida tu. Lakini pia akaweka mbali zaidi kwamba wachezaji ambao watasajili wataweza kushangaza mashabiki ama soka la nchi yetu, na akasema kwamba wachezaji waliokuwepo, kwa mfano Djigui Diarra, tukisajili wachezaji wanatakiwa wawe zaidi ya wachezaji ambao walikuwepo. Sasa angalia performance ya Djigui Diarra katika msimu uliopita ambapo alikuwa na clean sheet 15 na kufanya vizuri zaidi na kufunga magoli 8 tu peke yake, na licha ya yote hayo ni kwamba alikosekana katika michezo 9 ya ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa wachezaji ambao wanatarajiwa kusajiliwa na Dar es Salaam Africans hawa watatu ambao watatushangaza sisi mashabiki na wafuatiliaji wa michezo ni kwamba ni mchezaji kutoka katika nafasi ya left back ama nafasi ya beki wa kushoto, ambapo engineer amesema kwamba mchezaji huyu amecheza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu ujao na ameshakuwa mchezaji bora mara kadhaa katika ligi hiyo. Lakini pia akasema best attacking midfielder watamsajili ama tayari wataweza kumtangaza tu, na mchezaji huyu amecheza huko nchini Uhispania katika klabu ya Rayo Vallecano. Huyu anakuja kucheza kwenye ligi ya hapa Tanzania na anashuka barani Afrika. Lakini pia mwingine ambaye wamemtaja ni beki mwenye high profile ambaye naye watamsajili. Sasa wachezaji hao hawajatajwa kwa majina, lakini wametajwa kwa hizi nafasi ambazo zimewekwa wazi na engineer Hersi Said. Hao ni moja kati ya mambo ambayo engineer aliyazungumzia akifanya mahojiano katika siku hii ya Jumatano, na hasa akizungumzia nafasi ambazo ataweza kuzisajili tatu, na ameweka bayana kwamba tayari kwa hivi sasa Yanga inahitaji kwenda katika hatua nyingine zaidi. Lakini kwa upande wako, hem, turudi kwenye hizi swala za chaguzi za wachezaji. Unafikiri Yanga inahitaji sasa hivi isajili nafasi gani? Ametaja engineer nafasi ya beki, ametaja nafasi ya kiungo pamoja na nafasi hizo mbili za mabeki, beki wa kati na beki wa kushoto pamoja na kiungo. Lakini wewe unafikiri nafasi hii pia inatakiwa iboreshwe zaidi kwenye kikosi hiko cha Yanga, na kama kweli wachezaji hawa wakishushwa itakuwaje? Hii ni Gilly Bonny TV na hii ni Sports Angle. Zaidi endelea kusubscribe channel yetu, kushare na kucomment, na usiache kutufollow kupitia Instagram at Gilly Bonny TV na Facebook at Gilly Bonny TV. Asante na kwaheri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.